Amina.
Mwanadamu ana nyakati tatu.
Ndiyo.
Nyakati ya kwanza ni nyakati zilizopita za mwanzo.
Amina. Amen.
Nyakati za pili nyakati zilizopo sasa, na nyakati za tatu ni nyakati zinazokuja.
Amina. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Sasa nyakati zilizopita, wengi wanajihukumu kimaisha na kuhukumiwa kwa historia ya nyakati zilizopita.
Ndiyo. Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Na hali wanazopitia sasa zinawakatisha tamaa, wanasahau nyakati zao zinazokuja zina nguvu maalumu ambayo imeandaliwa.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Hiyo nguvu ulipishana nayo muda mrefu, leo Mungu ameniruhusu nikukutanishe nayo.
Ndiyo.
Kila hatua, kila siku, kila wiki na kila mwezi, matukio yatakayokuwa yanatokea kwako yataambatana na nguvu zisizokuwa za kawaida zinazoyalazimisha kutokea.
Naipokea. Ndiyo. Amen. Yote. Amina Baba. Amina.
Kama ni mapigo kwa maadui zako, utapiga na utajua mimi ndio nimepiga.
Amina Baba.
Kama ni matokeo ya kukupa amani, kumzaa Isaki wako, kicheko wako, utajua kabisa huu ndio wakati wangu na nguvu za Mungu ziko pamoja na mimi.
Ndiyo. Amina. Amina. Amen. Amina.
Anayesema amina ndogo ni yupi ambaye bado sielewi? Nguvu za wakati wako ujao.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Inawezekana umepita kwenye mambo magumu sana.
Amen.
Inawezekana hata sasa una hali ambayo si nzuri.
Ndiyo.
Nataka nikutie moyo.
Amina Baba.
Kuna nguvu mpya Yesu amezileta mwezi wa 8 za kukusaidia kwa majira yanayokuja mbele yako.
Ndiyo. Nazipokea.
Nyakati mpya zitaambatana na mambo mapya kwenye maisha yako.
Amina.
Anayeitika taratibu ni nani niweze kumwelewa?
Amina. Yes.
Uko tayari tuweze kwenda kwa pamoja?
Niko tayari.
Nguvu ya wakati wako ujao.
Amina.
Imani ni kuwa na uhakika.
Amen.
Ni bayana ya mambo yanayotarajiwa, yanayokuja.
Amina. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Watu wengi wana imani, lakini ile nguvu ambayo inasababisha matokeo juu ya imani yao haipo.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Na watu wengine wanakuhukumu kwa historia ya mambo ya kale.
Amen. Amina.
Alikuwa mzinzi, anajifanya ameokoka, amejificha tu hapa.
Ndiyo. Yes. Amina Baba.
Nani kakutuma?
Nani?
Nani kakuambia unipeleleze?
Nani?
Mimi na Mungu ndio tunajuana, hiyo sio ya kazi yako.
Amina Baba.
Na Mungu anasema msihukumu, msije mkahukumiwa.
Hukumiwa. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Ndio maana nawaonya sana.
Ndiyo.
Ukimwona mtu yuko kwenye umaskini, hali yake na mazingira yake usimhukumu nayo kama amekanyaga hapa.
Amina Baba.
Kwa sababu matarajio yake, kesho yake ni bora kuliko leo hii unayomuona.
Ndiyo. Amina.
Haya magoti anayosugua, haya maombi anayoomba, haya maombi anayoombewa, hizi sadaka anazotoa zina boosti hali yake ya kesho.
Ndiyo. Amina. Yote. Zote. Amina. Amina. Yes. Woo!
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Tusidharauliane, tupendane.
Amina Baba. Amen.
Unapoona Mungu anafanya kazi kwa mwenzako, na wewe ujiandae, anakuja kwako.
Amen. Amina.